الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ama baada ya hayo ya kumhimidi Allah Rabbul Izza na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadirun, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ya yeye kutuleta leo katika busati hili kwa mara ya pili bila kupelekesha au bila kupeleka application leta yoyote ile ya maombi kwamba leo tuwe, kwani wengi tulikuwa nao wiki iliyopita, lakini hivi sasa wengine uhai ushawaepuka. Lakini sisi alhamdulillah tunapumua. Hii ni neema. Japokuwa tumeneemeshwa mengi, lakini miongoni mwa neema to be alive, kuwa hai mpaka sasa. Lakini pia neema hii ya uhai tujitahidi sana kuidumisha. Uhai ni neema, lakini pia ili uzidi kuwa neema uwe uhai mzuri. Na uhai mzuri unasababishwa na mambo mawili mazuri. Haya mambo mawili mazuri yakikosekana, uhai huwa mbaya. Na mara nyingine mtu kwa sababu ya ule uhai akapitia uchungu huo, akaomba umauti, asiwe hai. Na Mtume zamani aliyaona haya akasema, la yatamayanna ahadukumul mauti bidhurrin lahu fa in kana la budda falyaqul Allahumma ahyini fa in kanat alhaya khairun li. Mmoja wenu asitamani kufa kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Fa in kana la mahala, ikiwa no way out, lazima atamani kufa, basi aseme Mwenyezi Mungu nibakishe kuwa hai, ikiwa kuendelea kwangu hai kutakuwa kuna kheri, lakini nifishe, niue, ikiwa huko kufa kwangu kutakuwa kuna kheri, kwa sababu yapo maisha baada ya death, baada ya dafni, baada ya kifo kuna maisha yanaendelea. Pia yanaweza akawa mazuri, lakini pia yanaweza akawa mabaya.
Na sampo ya maisha after uhai, maisha baada ya uhai, sampo yake ni haya maisha tunayokwenda nayo. Ukiona hapa umepata raha, basi hizi ni sababu tu za raha, ni dhara la raha, ni 1% ya raha. Baada ya kufa kuna raha 99. Lakini pia kama utapata matatizo hapa, hizi ni sababu za matatizo. After death kuna bahari ya matatizo. Kwa hiyo utakachokipata hapa ni tone, bahari iko baada ya kufumba jicho. Mwenyezi Mungu tunamuomba siku tukifumba macho yetu macho, siku jicho letu likifumba, tuwe miongoni mwa watu watakaoenda kuenjoy na kustarehe, kwa sababu kufa kupo. Sasa basi, maisha ya dunia ili yawe machungu, uwe huna kitu, uwe una maisha magumu, uwe unalala na njaa, uwe huna kodi, huna mpenzi, huna akupendaye, huna biashara. Cha kwanza unalala njaa, cha pili huna pa kulala, cha tatu huna mwenza. Maisha huwezi kuyafurahia. Vitu vitatu visikusumbue. Vikikusumbua vitu vitatu, usipate tabu ya kumtafuta maskini nani, wewe ndo maskini. Na hivi vitu vitatu itakiwa vyote uwe navyo. Hata ukikosa kimoja akili haina sawasawa. Cha kwanza, tumbo lisikusumbue. Njaa inauma vibaya hatari. Mtu yoyote anayelala na njaa hapati usingizi, na kama anapata usingizi hana majukumu. Lakini kama una watoto unaanza kufikiria, haya asubuhi namkopa nani asubuhi asubuhi. Adui yako muombee njaa. Kitu cha pili, pakulala pasikusumbue. Kuna watu wanalala misikitini hujiona wacha Mungu na kuhamasisha wengine, mwe mnakuja tunafanya itikafu msikitini. Wazee wana roho mbaya, hawataki tulale msikitini, kumbe hana pa kulala. Kila siku anaomba pa kulala, analala kwenye magari mabovu. Huu ni umaskini mkubwa. Lakini jambo la tatu, mahusiano yasikusumbue. Mwenyezi Mungu ameumba pea pea, hakuna maisha ya mtu peke yake. Hata kama mtu ana pesa kaamua tu asioe, au dini yake inamwambia kuwa mtawa asioe, huyu ni maskini na hana raha ya maisha. Lazima watu wawe wawili wawili, mke na mume, mume na mke. Ingekuwa inaruhusiwa kukaa hivi hivi, watu waliokamilika mitume wangeishi hivi hivi. Hivi vitu vitatu vikikosekana, maisha machungu. Huo ni upande A. Upande B, ili maisha ule uhai uwe mbaya ukiandamana na maradhi. Cha mwanzo kukosa maisha, cha pili maradhi ya kitarkibu yakibebana katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu atuepushe sana. Kuna ugonjwa unatesa mtu, anaishi na maumivu mpaka anazimia, ugonjwa wa matende. Tena mwingine tende si mguu mmoja, miguu yote, mguu mmoja kama kinu unene wake. Suruali mwingine ndo havai, na suruali anayovaa si ya kununua dukani, lazima akashoneshe, kwa sababu kiprotoko na kibinadamu hakuna mtu mwenye mguu kama huo. Umekuwa zaidi ya mkonga wa tembo kwa unene wake.
Matende yale yanatoa maji, yanauma, mtu anateseka sana. Basi kiasi ambacho mwenye kuumwa na maradhi hayo anasema, wallahi natamani kama sitopata dawa haya ninayopitia, basi angalau Mwenyezi Mungu anichukue kiumbe wake. La yatayamanna, la yatayamanna, sawa, la tatamanna ahadukum almaut lidhurri lahu, mmoja asitamani kufa kwa sababu ya matatizo. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna jinsi. Miongoni mwa kutokuwa na jinsi kama maumivu kama hayo, mtu anapitisha maisha katika maumivu. Huo ugonjwa wa kwanza. Angalia ukiumwa na maradhi ya muda mfupi kama jipu usiku, panavyofokoa, panalia titi titi, yani ule moyo unavyogonga ndo na pale pana sijalala shehe wangu usiku. Kama hilo jipu limesababishwa na mdudu kwenye ukucha, leo bwana likatolewe. Angalia maradhi ya muda mfupi, jino. Shehe ushawahi kuumwa na jino wewe? Sikulala, nimelia kama mtoto mdogo. Mwingine, wewe unasema jino, ndugu yake sikio bwana. Ushaumwa na sikio wewe? Ushaumwa na sikio wewe? Nililia hivi hivi mpaka mtoto wangu akawa naye analia. Kweli uhai ni neema na maradhi. Sasa basi, kila kitu kina mbadala wake, na kila kitu waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu tumekiwekea sababu. Sasa maisha ili yasiwe makali, tafsiri ya kwanza tuhangaike, tufanye kazi, kwa sababu kuomba ni kubaya. Ifikie tu nimeingia kila kichochoro, lakini nimebounce, sawa eh? Nimejitahidi, nafanya kazi na watu wakuone, bwana huyu anafanya kazi, hapa itakiwa tumsaidie. Sasa amefanya muda mrefu kazi, amestaafu, hana nguvu tena, lakini kile kipindi lazima ulifurahia maisha yako. Ilikuwa kwa kampuni, ilikuwa dereva, maisha yalikuwa mazuri. Kwa hiyo vijana wa leo tunaojiweza kazi kwenda mbele, wanasemaga shekhe nini, pesa haina ushekhe, au sio? Wala haina kabila. Mtu wa kawaida ataka pesa na shekhe ataka pesa, hakuna asiyotaka pesa. Imamu ataka pesa. Sasa basi, solution yake ni kujitahidi na kuomba Mungu. Lakini upande wa pili kuhusiana na afya sasa, afya tusisubiri kuumwa, tusisubiri kuumwa. Kama huku kwenye maisha tusisubiri mpaka njaa itufike, tupambane nayo, tuwe na miundombinu, tujitahidi. Manijtahada wajada, anajitahidi atapata, ili tusisubiri mpaka tushaishiwa. Si unaona hata ndani ukiona hamna vyakula ndani, usubiri vikaisha kabisa, mtadhalika, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo mtu akwambia bwana, ndani hatuna kitu, si kwamba hakuna kabisa, anafanya maandalizi. Sasa tuache upande huo, leo tudili na upande wa afya. Kwenye afya tusisubiri mpaka tukaumwa. Maneno ya Kiarabu yanasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Na leo nitakuleteni vitu vizuri sana. Kuna dawa tulisema tutazizindusha wiki iliyopita, bado hatujazileta, lakini inshallah zitaletwa, ila leo nimekuja kivingine. Jambo la kwanza jamani, matirioni sasa hivi ya watu duniani kote wanasumbuliwa sana na maradhi ya kidney, maradhi ya figo. Figo sasa hivi ina trend sana na ni katika maradhi ya hatari sana, na kile kilichosababisha wenzetu kuugua figo na sisi tunakitumia. Wengi wamesababishwa na ulaji, na ule ulaji na sisi tunautumia. Lakini bwana, maradhi ni kuwahiwa. Ukiyawahi safi, Tuwe na tabia kwanza ya kufanya check up miili yetu. Miili yetu inatakiwa tuwe tuna tabia ya kufuatilia siha zetu. Ulaji wote wa vitu vikali, kula vitu vikali, pombe kali, mizizi mikali, michungu inaharibu figo, na figo huziona zinauma huku mbavuni. Kwa hiyo kinga ya kwanza, tujitahidi tunakula vitu salama. Cha pili, kutumia vitu vya chemical kwa muda mrefu sana. Hivi vinaleta matatizo ya figo, na figo athari yake ukiipata huanza kuvimba uso, huvimba tumbo, huvimba miguu, na vile vitu vinavyoumiza figo ndio hivyo hivyo vinaumiza na maini. Na ini likiuma halikadhalika kama figo, kwa sababu ini likileta shida tumbo linavimba, au bandama tumbo linavimba. Sasa hizi ni hatari mabwana. Narudia tena, ulaji wa vyakula, baadhi ya vyakula si salama, na kama ni salama tukivila bila ya kiwango huwa ni madhara kwetu. Watumiaji wa vilevi vikali jamani, ni hatari. Nitafutie mnywaji mzuri wa gongo alafu alishawahi kusalimika na maini na mafigo, hayupo. Sasa nikuulize wewe unayekunywa pombe mpaka midomo yenyewe inakuwa miekundu, ndio itasalimika figo? Na sigara ndani yake, moshi wa sigara unaenda kuzunguka moyo unakuwa mweusi. Hizi ni hatari, na wauzaji wa sigara washaandika kusmoke, kuvuta ni danger, ni hatari kwa sababu ya afya yako. Sigara inaumiza mapafu, inaumiza kifua, matatizo ya moyo. Sasa la kwanza, hili tatizo la figo, wale wagonjwa wote wa figo hawali majani, hawali sumu, wanakula kile ulichokula wewe. Kwa hiyo wamekuzidi kidogo tu, pengine na wewe uko njiani katika msafara, maana katika msafara wa mamba kenge hawakosi, na wewe umo njiani kuingia kwenye mkumbo huo wa kuugua figo. Sasa wahi mapema, isafishe figo, na kuisafisha figo yako ni kupata mafuta yaliyochanganywa vitu vitatu. Haya yanatoa sumu nyingi zilizojaa katika figo yako. Mafuta yenyewe ni haya, yanaitwa Azait Mujarrabu. Mtu mwenye tatizo la figo tunampa dawa hii, lakini pia hata yule ambaye hana tatizo la figo aanze kuitumia. Ukiitumia shekhe, ziko sumu na zitaondoka. Lete shajaratan na mradhu sukar, alafu nao waambie wapunguze sauti zao. Tumefahamiana vizuri? Narudia tena, dawa hizi za mitishamba, tibbi la shab, local medicine, medication za kienyeji, dawa za mitishamba zilivyo, ukiitumia hata iwe kila siku ndo chakula chako, haina side effect yoyote, kwa sababu hazina madhara, ziko mfumo wa vyakula, ni tiba ya virutubisho katika mwili. Kuna vyakula vya joto, kuna vyakula vya wanga, kuna protini, kuna vitamins ndani yake, na vina madini mbalimbali mbali. Madini ya iron unayapata, magnesium unayapata, vitamini B complex unapata, vyote vitamins unazozijua wewe mara nyingi katika mizizi Mwenyezi Mungu kaweka. Calcium zinapatikana ndani yake safi kabisa. Sasa mafuta haya usisubiri tayari nishapata figo. Zikiwa mimi nakwambia kweli, dawa ya figo, ukiwa figo yako, manake zile figo ufaji wake wale wadudu wanatafuna mpaka inachakaa, yani ndio ishaharibika shekhe. Sasa kama imeharibika, hata tukikupa dawa itakupa pawa ya mwili, kwa sababu kuna vitu vitashindikana, lakini haiwezi kujengeka, si ishakufa. Sasa usisubiri ikafa. Hata wale watu wa kensa, saratani, japo nitaitaja, watu wa saratani tunawaambia ukiona viashiria vya kensa wahi mapema.
Lakini mpaka ukiingizwa kwenye chemo radiotherapy, mpaka ukishaingizwa kwenye mionzi, ni kuua wale wadudu tu, lakini kama ni ulimi ushaoza, tumeelewa vizuri, kama ni ini la saratani lishaoza, wewe ufikiri utatumia dawa gani liwe hai na kati lishakufa halipo tena, umejaa usaha mtupu. Lakini ukiwahi mapema unapona. Sasa mimi si ninakuongezea, usisubiri mpaka ukaumwa, kwa sababu vinavyomsababisha mtu saratani na wewe unavitumia, vinavyomsababisha mwenzio figo na wewe unatumia, vilivyomsababisha mtu tatizo la shinikizo la damu mpaka amepata stroke na wewe ndo unadwili mle mle. Sasa wewe, tunarudia kauli yetu, alwikayatu khairu min alilaji, baba, kinga ni bora kuliko tiba. Mimi hapa ni ofisini kwangu, ukiingia katika maktaba yangu, ile ofisi yangu, ukiingia tu pale utakutana na dawa nyingi. Kila siku nakunywa dawa za sampuli zote, na katika dawa zile ambazo nazinywa watu wanauliza, Sheikh, kila siku unaumwa? Siumwi, lakini natumia dawa za figo, natumia dawa za moyo, natumia dawa za ini, natumia dawa za kusafisha damu ambazo nawapa watu ambao tayari washaathirika, natumia dawa za UTI, yani mpaka imenipelekea, si kwa ubaya, miaka ukichoma hapa kwenye damu yangu ukuti hata aspirini wala Panadol, kwa sababu naishi mfumo sahihi, najitibu kwa tiba za mvuke, steaming, najifukiza sana. Malaria inakujaje? Typhoid inakujaje? Mganga hajigangi, si kweli. Najikinga na maradhi yanakuwa ya kupita hayo ya juu juu tu. Hasa nikisikia tu watu wawili, upepo mbaya, hata na mimi tumbo linaniuma, sisubiri, naenda kujikoki. Upepo umekuja na mahoma makali, naenda kutafuta mvuke wangu najichoma. Basi nitasikia mahoma kwa wenzangu, upepo umekuja na vifua bwana, vichomi, hata mimi. Kile kipindi kilivyoingia COVID-19 nilikuwa nimetengeneza dawa yangu kila siku tunaitumia nyumbani, mpaka imevuka balaa lile, karibu yangu hatujapata COVID. Maradhi kweli yapo. Alhamdulillah, miongoni mwa vitu ninavyojitahidi na ninaenjoy navyo, najua haya maradhi ya figo ni maradhi hatari, kwa sababu figo ikifeli moja, nyingine iko njiani. Kwa hiyo kila anayekufa figo moja, nyingine inamalizika. Msaada wake atolewe mtu figo upewe, huyo hakutoa figo nani? Unaona mchezo? Muntoe figo, mtu akubali. So ni hatari pia. Sasa afanyiwe dialysis kwa sababu hakojoi tena. Sasa ile dialysis si kwamba ni tiba ya moja kwa moja, ni kusaidia tu ile kazi ya figo, kwamba yale maji hayatoki chini tukutoboe sehemu tuwe tunayavuta. Bado ni muhanga wa figo. Kumbe wangezingatia afya. Unajua wenzetu hao wazungu wanajipeleka check up mara kwa mara, full body. Mtu haumwi lakini anaenda hospitalini, dokta nitizame. Na nikwambieni, tunatembea na maradhi sisi wengi wagonjwa, ila hatujijui mpaka uone matokeo, hasa ukiwa Mwafrika kama mimi. Lakini leo ukitaka kusafiri kwenda nje, katika zile visa kuna shuruti wanakuwekea, pima ukimwi. Sasa utaka ukafanye kazi nje, hawataki mtu mgonjwa, ushalipiwa tiketi kila kitu, afu kila siku unaumwa, pima ini, pima, wanakuwekea yale maradhi mazito. Wengi wanafeli njiani. Alipofika pale ubalozini kaambia, bwana, una tatizo kwenye ini, figo zako zimefeli. Anza kulia, shehe, wamenitisha, wamenitisha wallahi, eti nina tatizo la figo, mimi mbona mzima? Shekhe aliji kwa ghafla, linakuja kwa intro kidogo kidogo. Sitishi, sisi wote hapa tunajiona tunatembea, tunaamka, tunakimbia, lakini ukijiingiza maabara utakuta una something wrong, there is matter to you, kuna ka problem fulani hivi, lazima utakuta kitu hicho. Tena unaweza ukakuta una maradhi ya hatari, na wengi kujua zile afya zetu ndo hatupendi kabisa. Mfano sasa hivi useme hapa tunapima ukimwi, unakimbiza watu. Mambo ya kuingiliana katika maisha na kutishana tishana, unatishwa vipi? Ni vizuri ukaijua afya yako, ujipange mapema.
Ndio maana siku hizi watu wa hafla za Maulid An-Nabawi ya Sharifa sallallahu alaihi wasallam wameboresha, wanaweka siku mbili za Maulid. Siku ya kwanza ni kwa ajili ya kupima bure, kupima afya zenu. Tumeelewana vizuri eh? Siku ya pili ndio Maulidi, kuna zoezi la kutoa damu, kuchangia damu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ushauri wangu wa bure, tudili sana na kupima kuzijua afya zetu, hilo la kwanza. Lakini kama hatuna muda huo, dawa kinga tusiache, tusiache kabisa dawa kujikinga nazo. Na dawa ambazo hazina madhara ni mfumo wa chakula, virutubisho, dawa za asili. Basi dawa hizi hapa, angalieni hizi dawa tatu. Hii dawa ya kwanza inatibu figo ambayo imeshambuliwa na wadudu. Baada ya zile sumu imejaa wadudu wengi. Kwa hiyo huu mmea ni dawa moja tu inachanganywa humu ndani, ni majani moja amazing sana. Basi ukitumia haya yanaenda kuteketeza wadudu wote wale ambao siku za usoni wangesababisha uhai wako ukakatika. Yale mambo ya kusema ni kadari, hata kujitibu nako ni nini? Ni kadari. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, nafikiri Ibn Abi Talib, alisikia sehemu kuna kipindupindu, wakamwambia bwana, msiende maswahaba huko kuna hatari. Asema jamani, hayo maradhi yakitupata ni kadari. Hajajizuia akaenda, yakamkuta akafa. Umari huyo huyo radhiallahu ta'ala anhu anatoka na Waislamu. Wakati anatoka na Waislamu akamwambia Amira al-Mu'minin, lakini huku ndakopinda pita kuna tauni huku, kipindupindu kimeshamiri. Akasema tugeuzeni njia huku tusiende, tutapatwa na maradhi. Sahaba mmoja akamwambia Amira al-Mu'minin, unakimbia qadari ya Mungu, atafarra min qudratillah, unakimbia qadari ya Mungu. Ambia ndio, tunakimbia qadari ya Mungu, lakini ila qadarillah, lakini nasi tunakimbilia kadari, yani tunakimbia kadari ya maradhi. Nafarrat min qudratillah ila qudratillah, tunakimbia kadari ya maradhi, tunafuata kadari ya afya ya siha njema. Kwa hiyo kujikinga ni kitu ahamu shay, kitu muhimu sana. Kwa hiyo dawa hii inaitwa Alkidney, ni dawa nzuri sana ya figo. Alosibiwa na figo tutampa dawa hizi na zimewasaidia. Na hata wewe ambaye bado hayo majanga hayajaingia, tatizo sisi hatutembelei wagonjwa. Ungetembelea Amana, Muhimbili, mpaka vitoto vichanga vimejaliwa na matatizo haya leo. Usiende mbali, katika jamii amuoni msikitini huko mtu ambia, jamani sina 300,000 za kufanyiwa dialysis, nisaidieni na kufa. Subhanallah, si nikwambieni jambo. Jumatatu, leo ni Ijumaa. Jumatatu nimeenda hapo Bombom Takwa, nikaswali na muumini mmoja, akasikiza kidogo darasa yangu kaondoka, uso umemjaa figo ile, uso umemjaa. Tumesalimiana, akanipa mkono, kumbe ndio tumeagana. Leo Ijumaa, namaliza Ijumaa, narudisha gari yangu reverse. Bwana mmoja ananiambia, shekhe, unamkumbuka yule muumini wa msikiti fulani? Kafa bwana, sasa hivi taka tukamswalie tumzike. Figo imeshaondosha mtu wa juhudi muhimu sana. Hazina mchezo hizi. Wakati nasimulia kisa hichi ndani ya gari, mjomba wangu naye anatukumbusha ndugu yangu ambaye nimesoma naye chuo, tumekuwa pamoja kijiji kimoja, tulivyokuwa wadogo, tulivyomaliza masomo yetu, naye akapatwa na msiba wa figo. Qalu inna lillahi, kisha kufa. Kwa hiyo hazina mswalie mtume figo. Oh, hazina. Na wewe ushakunywa mizigi mpaka sura umeikunja. Na kuna dawa fulani unazitumia dozi, unamaliza mifuko tu, figo hizo ziko hatarini. Safisha figo zako na mmea uliowekwa humu katika dawa ya Alkidney.
Alafu kuongeza power na ulinzi, kuweka security ili uconcern maini, figo, bandama na utumbo mpana na mwembamba kwa ulcers chronic. Hapo hapo unaongeza na dawa inaitwa Akbadun. Hii inaleta energy. Ni dawa ambayo mmea wake unafuta allergy zote, unaponya vidonda vyote, kwa sababu ndani yake mna mremela ambao wale waliofuga vitu kama punda au ng'ombe wanaolima utakuta wakiumizwa na lile jembe huwa tunawekea mremela au mwegea, vile vidonda vinakauka. Sasa vidonda vya ng'ombe na punda kwa one time vinakauka na hakuna dawa nyingine. Wewe madonda yalokuwemo humo kwenye maini yasikauke kwa sababu gani? Hizi dawa tatu hizi zitumie nyumbani. Tumia wewe, mpe mke, mpe watoto, wape familia na unaowapenda. Nunua hizi, tumieni kujibalansi na kujiweka salama mapema, usije ukafungua mlango mwingine. Tatizo jingine baada ya kumaliza tatizo hili, diet ni kitu muhimu sana. Mwaka mzima unavyokula chakula kinaenda sehemu kuu tatu. Nataja sehemu moja tu katika hizo tatu. Reserve. Chakula kinakuja mfumo wa akiba, kwa sababu unaweza ukapata wewe a long journey, huwezi ukafa kwa kukosa vyakula, ukapata safari siku 4 siku 3, afu hamna duka hamna chochote, gari imeharibika. Ile chakula kilichowekwa kama reserve kinakuja sehemu ya energy, unapata kuendelea kuishi. Tumefahamiana vizuri? Sasa kile chakula kinachowekwa kwa akiba ni mfumo wa mafuta, kinajaa tu, kipo chini ya moyo, the end mpaka kinafanya nini? Mafuta yanauzunguka moyo. Moyo ukishazungukwa na mafuta mengi unasukuma kwa shida. Ukisukuma kwa shida moyo haurudi pale pale, unatanuka moyo. Ukishatanuka, miongoni mwa athari zake unaona kama kizunguzungu, unahisi kama unadondoka. Ukipanda ngazi kama hizi unahema, unahemea juu, alafu kukohoa kikohozi kikavu, alafu BP pressure kupanda sana, kushuka sana, na ukipanda sana inapasua saa nyingine mishipa, unaanza kupata kiharusi, na alama za kiharusi kupata ganzi upande mmoja au mdomo kwanza upande au jicho moja alifumbui sawa sawa. Wewe una moyo gonjwa. Itakiwa chai yako basi virutubisho isikose mchaichai, chakula chako kisikose asaumu, kiungo cha chai yako amdalasini, mtangawizi ndani yake, jinja. Hivi ni vitu ambavyo vina tiba ya moyo. Kinyume chake unatumia dawa hii kama tayari moyo wako una mafuta na tayari tushajaza mafuta katika moyo. Ndio maana Mustafa alisema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani fanyeni diet sometimes. Wewe unakula bila kiwango, ushajaza sana mafuta, una cholesterol nyingi sana. Ndio maana hata tendo la ndoa limekushinda kwa sababu mwili ushakuwa na poison. Kula bila kiasi ni tatizo. Basi dawa hii inavyo nilivyovitaja na ziada. Dawa hii ukiitumia, cha kwanza inaenda kukata mafuta yote yaliyozunguka moyo, so ni hatari kwa afya yako. Alafu moyo uliotanuka unabalanziwa, unashuka. Lakini moyo wenye tundu, na haya ni mambo ya hatari. Kwa hiyo ukitumia dawa hii pressure inakuwa normal na kwa normal. Lakini kuna mbegu moja iko India inaitwa amla. Sawa eh? Hii amla hii inatibu mapafu, inatibu COVID-19, lakini pia inatibu sana tatizo lolote la moyo. Hii mbegu ya amla, ukiingia Google utaiona mbegu hii ambayo tunaita aliamza. Mbegu hii imesagwa, imejazwa humu. Dawa hizi mbili una uwezo wa kuzitumia, una uwezo wa kuzitumia na zikisifisha vizuri tatizo la moyo. Si usubiri uumwe. Aloumwa dawa zake hizi.
Lakini weka nyumbani dawa hizi, anza kutumia. Kinga ni bora kuliko tiba. Sasa tatizo kubwa zaidi ni tatizo la madonda ya tumbo. Ama hili ndo kabisa. Haya mavinywaji ya gesi yanakata kata sana matumbo yetu. Stress, hasira, kukasirika, mapilipili na vitu vya chemical kwa wingi, na lazima tule, hatuwezi kuwa chakula. Sasa vidonda vya tumbo ukizungumza, hiyo ni saratani ya utumbo ujue. Unachungulia bawasiri ujue. Una akiba ya kensa ya baadaye. Sasa vidonda vya tumbo ni ugonjwa mkubwa. Kuna dawa zetu hizi tatu hizi, kuna filmeda, kuna mradh batnia, kuna majumua albutuni. Hizi zitumie, usisubiri kuumwa. Mara nyingi dawa hii mi huwa naitumia sana hii. Hii ni dawa yangu rafiki. Leo ninavyosema nimeinywa kwa sababu kwanza nimeenda kuswali Ijumaa, nimeshindwa muda wa kunywa chai. Sasa nikasema hii njaa ni hatari kuletea vidonda, na ubize unasababisha tusile kwa wakati. Sasa kinga yake nikitumia hii itanivusha mpaka nikirudi Ijumaa nitakula. Na wewe unashinda na njaa wala hujali, tayari ushakuwa mwathirika wa ulcers. Na dalili ya kuwa tayari tumboni kwako kuna shida, mdomo kuwa na harufu kali, hata upige mswaki vipi, tayari mtumboni huko kushanza balaa, kifua kuuma, kuchoma choma. Kwa hiyo dawa hizi mwenye madonda atumie, lakini yule asiokuwa na madonda usikose shekhe moja kati ya hizi. Kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia usisubiri kurogwa, kwa sababu wachawi tunao na vitu vinategwa barabarani. Soma dua, lakini tafuta mizizi kama hii. Kuna mafuta haya yaliyochanganywa na kusomea visomo vya ruqya, ni mazuri haya. Insha Allah ni sababu laalla tego uliotegewa likakuhepa kwa kupaka mafuta haya na kujifukiza dawa hii, lakini pia na kunywa dawa hii, lakini pia pamoja na hii wikaya hii kwa ajili ya nyumba. Usisubiri kwamba hayo matatizo sina. Mimi binafsi tayari navyo vitu hivi na ninavitumia kabla ya balaa. Hakuna alokingwa moja kwa moja na mas, labda Isa bin Maryam pamoja na mzazi wake alaihima wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini pamoja na yote kuna kitu hatari, hichi ndio hatari zaidi. Hasa mtu akiwa mzee kwake kinakuwa normal, hakikosekani. Na hichi kina shida kuliko hata hizo figo, maradhi ya sukari, diabetes. Mabwana, kongosho ndio imeshindwa kufanya kazi na inabeba uchafu na sumu na vyakula vya kuongeza sana sukari na kupoteza sana sukari. Kila siku sisi tunakula. Kwa hiyo tushakuwa waathirika wakubwa. Kuna dawa hii ikitengenezwa inakuwaga ina mfumo kama miogo. Basi huwa utakuta kila ikitengenezwa lazima nichukue moja mimi nile, kwa sababu ya kusafisha athari zilizokuwepo kwenye kongosho na inakuwa safi. Ni mizizi tu hii hapa. Hii mzizi huu unapatikana hapo Mkuranga tu. Lakini wallahi the best, nzuri sana kwa maradhi ya sukari. Ukitumia wewe ambaye bado hujapatwa na sukari ni aula kuliko yule ambaye tayari kashaugua sukari, Sheikh. Aza kongosho hiyo ishakufa, haiwezi kubalance. Unajua kuna mtu anaishi kwa vyakula, jasho linatoka, basi sukari imeenda juu, atafute vitu vya kuipunguza. Siku nyingine imeshuka chini, iko mbili sukari. Kuku huyu tena sasa unamkuta leteni biskuti, ale vitu vitamu, inakaa level. Ana shida sana, ana shida. Mtu sukari imemzidi mpaka ukimbonyeza sehemu haparudi, mpaka afanye hivi kama puto. Vile vilivyomtia sukari na wewe unavitumia, shehe wangu.
Sasa usisubiri ikupate. Ukipata lita zako mbili kama hizi, ukawa unakunywa kidogo kidogo, unajisafisha sukari. Sukari nenda Kenya, Mombasa, mpaka vitoto vidogo miaka 10, miaka 7 vina sukari. Tubalansi vyakula, tutumie kinga, sio kila kitu tu mapepo. Hii sukari haiponi, sio mapepo haya. Mapepo kutoka wapi? Maradhi haya yapo, na ninavyosema sukari humu ndani unakuta watu 4 5 wakosekani kuwa na maradhi ya sukari. Bado kinga itakuwa bora kuliko tiba. Lakini kuna baadhi ya wazee wamebahatika mpaka wanazeeka, hana sukari, hana presha, hana chochote, wala macho yake hayajafa. Ni kutokamana aliishi kwa design gani, na wazee wengi wameishi kwa mizizi. Unaona hizi dawa hizi, itakiwa hizi dawa utumie, lakini ukiona pori tu, ukiona jani, ujue huu mti huu huwa ni tiba ya kitu fulani, ujue mti huu ni tiba ya kitu fulani. Kwa hiyo hata wale madaktari wengi wanaotengeneza dawa mahodari kweli kweli, akiingia Kariakoo anachukua dawa anakutengenezea, anajua mwegea unatibu hichi, lakini ukimfikisha kwenye pori la mwegea haujui hata mwegea yenyewe. Huyu ni daktari lakini ni hatari. Siku moja Kariakoo akimpa dawa sio, ashamaliza watu. Lazima ukiletewa sample, ai sio yenyewe bwana, hii sio, hii dawa hii sio yenyewe. Kwa hiyo pia ujue na asilia ya ile mimea. Dawa za sukari ziko mbili hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kujiweka sawa kabla. Tahadhari kabla ya hatari. Wengine kina baba afya wengi zimekuwa mbovu, lakini wale ambao hazijawa mbovu usisubiri zikawa mbovu. Tumieni virutubisho, tumieni virutubisho. Mkitumia virutubisho itakuwa ni bora kwenu. Virutubisho itakuwa ni bora kwenu. Tumieni virutubisho. Miongoni mwa virutubisho, mshushu wa mbuzi. Miongoni mwa virutubisho, mafuta ya kondoo. Miongoni mwa virutubisho, mathna wa thulatha wa rubaa, na maziwa ya ngamia na habasoda na mimea 13 iliyochanganywa ndani yake. Hii ni dawa muhimu sana ambayo kina baba wengi wasisubiri umeme umezimika vup. Wengi wanasema tatizo hili halijawahi kuwepo. Lilikuwepo shehe, ila lilikuwa linakuja kidogo kidogo. Utaona watu wengine wanakula kula vitu vya kiumeume, unaona wana fikra mbaya tu. Hamna, ni kujishtukia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, kwa sababu kuna mambo yanasababisha hayo majanga, lakini ukitumia tumia dawa hizi mapema unakuta unakuwa sawa. Ndiyo maana hata watoto wanachomwa chanjo ile kwa ajili ya kinga, si kwamba wanaumwa. Kuna kinga ya polio, sijui kuna chanjo ya nini, sijui kuna chanjo ya manjano, vaccination, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo wanaume na wao vile vile dawa zao ziko hapa. Utamkuta mtu anatafuta dawa za kiume kwa sababu anataka kuoa. Hapana bana. Bwana, miezi miwili natarajia kuingia ndani ya ndoa. Sasa siku zote ulikuwa wapi? Lazima uifuatilie afya yako. So hiyo ndo injini muhimu sana. Maradhi mengine ya hatari haya bwana, hizi dawa usitumie zote, lakini hizi tumia. Maradhi ya saratani. Wallahi somo hili ni muhimu sana. Tungeomba makameramani hata kwa vipande, hata wale waliochelewa haki yake wachukue yote yale material, wawaelekeze watu kinga ya hizi dawa ni muhimu sana. Kwamba leo tumekuja na mfumo hata yule asoumwa atumie, kwa sababu mimi mwenyewe natumia. So mimi mwenyewe natumia, atumie. Kwa hiyo mkiturushia mtakuwa mmesaidia. Maana tena karibia lisana sema tunachoka sasa. Sasa usije ukapuuza ukawa umemwona Sheikh Omar kawai mapema, umekuja mwishoni, alafu usichukue ile habari. Allah atakulipa sana.
Haya, sasa maradhi mengine ni ya hatari mno, maradhi ya saratani, kensa. Bahati nzuri tuna dawa ambazo zinadili na saratani zote. Watu wa saratani zimewasaidia. We tumia kama kinga, we tumia kama kinga, tena itakukinga. Kensa ya tezi dume ni hatari, kensa ya matiti ni hatari, kensa za ulimi, kensa za ngozi, kensa za damu na jamii ya saratani zote mnazozijua. Hizi dawa mbili ambayo ni Aljuruhia na Sayya Lasqam, hizi mbili hizi usikose kuzitumia hizi, taban itakuwa sawa sana. Dawa hizi usikose. Dawa za mwisho mbili, ya mwanzo kusafisha damu kwa ajili ya mambo ya HIV. Unajua dawa hizi ni muhimu. Mfano kunywa maziwa ya ngamia muhimu sana. So maziwa ya ngamia hukinga maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiana. Lakini pia kuna dawa kama hii ambayo ni dawa ambayo damu inabaki salama kwa asilimia kubwa sana. Na damu yako ikiwa safi vizuri, ukisikia ana infection, basi infection zote hizo, mchafuko wa damu, majipu ya hovyo hovyo, homa za hapa na pale, basi mtu akichukua Majmua Amradh akanywa majani yake akitafuna tu, habari kubwa. Lakini ukainywa hii bila ya kuumwa, mi mara nyingi nainywa. Jana nimeinywa, juzi nimeinywa, na kila ikitengenezwa kabla haijawekwa vinega na nini, huwa nachota kikombe na kunywa mara kwa mara, kwa sababu ya kuikinga afya yangu. Na mimi ninachoamini, mwili wangu una salama kubwa sana, una kinga kubwa sana, kwa sababu umejaa miti shamba hapa nilipo. Kwa hiyo maradhi ni ngumu kunyanyasa nyanyasa. Hapana hiyo habari, hapana hiyo habari. Juzi tulikuwa tumekaa ofisini wenyewe hapa na Ustadhi Shafi jana, nafikiri kuna baadhi ya dawa tukawa tunazisifia tuko wenyewe, kaambia hii dawa acha, hii dawa kadha, hii dawa kadha, kwa sababu sisi ni watu wa madawa. Istifada zile tukawa tunazieleza zile dawa zile, na sisi tunashangaa kuona watu wamechelewa kuingia bado kwenye mizizi, hasa uzungu wanaung'ang'ania. Rais Magufuli alizisemea sana dawa za kienyeji. Jamani, asili tusiache. Kama mnaona ni dawa za Kiislamu sana na nyinyi mna udini, basi kuna mitishamba ya kiasilia na kila mtu kwao kuna dawa zao. Angalia, binti mmoja kanishtakia kwake, anaona kesi kubwa, na ni kesi kubwa kwa sababu hajui. Mtoto wake mchanga leo ana siku ya pili mkojo haupatikani. Jambo hili ni muhali. Lakini kama husogelei hii mizizi utatoa macho kama mjusi. Hii kesi kubwa hii. Ndio hakujoi mtoto. Ni chango tu shehe wangu, hamna maradhi mengine. Chango tu. Kimpa vidawa kama vya kule kwetu vimzugwa vile, vimzumbasha, neema ya mkojo inapatikana. Utakuja kumtia dhana au figo. Figo kutoka wapi? Mchango tu ule umemshika mtoto basi. Lakini kwa sababu hata wazee wa kileo kwa kujiweka ile kimjini, hata vile vitu vidogo vidogo vya kiasili tunavisahau. Tunavisahau kabisa. Juzi kaja askari mmoja hapa, mwanajeshi kaja hapa. Mguu unamsumbua kweli kweli. Hana amani. Shamaliza kila pahala. Glasi zake mbili tu za hijama. Kwa kule kwetu Sambani tunaziita ndumiko sijui. Piga glasi zangu mbili ta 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 ta. Kaondoka yuko fresh. Ambia hapa hata teke mtu namtia, ambia lakini usije ukatutia mateke sasa. Dakika. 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 Alikuja mama kule Kiwalani, anafanya kwenye kampuni ya Moni kibarua pale. Kaja kabebwa juu, tena si Muislamu. Kiuno kimekaza kikunjuki. Wallahi kimekaza. Nikamuingiza ndani one time tu.
Pigwa hijama kaondoka na fly. Mpaka leo yule mama, yani ananizidi umri, lakini kila akiniona, shikamoo ustadhi, kaambia marhaba, uko naitikia kwa aibu aibu, marhaba, jambo. Na kwa hizi tiba kwa kweli tunashukuriwa na tutaendelea nazo, kwa sababu naye rafiki yangu mpenzi Sheikh Adam Kapalu alikuwa imamu wa Idrisa, alikuja kuchukua fani za hijama kwangu na tiba. Basi ananishukuru sana. Unajua yule ni mtu wa tarika, kila akiniona ihtiraman zaida kubwa sana. Lakini anasema shekhe, faida ya kwanza kabla ya kupata pesa katika kuwatibia watu, faida ya kwanza familia yangu. Vitu vidogo vidogo tulikuwa tunashindwa bwana. Kwa hiyo dawa hii kusafisha damu, dawa hii kujiandaa na kujikinga na maradhi ya tezi dume, lakini pamoja na typhoid na malaria. Lakini dawa ya mwisho hii kwa ajili ya uchafu wa mkojo UTI, urinary system. Na za mwisho kabisa matatizo ya viungo, mifupa, kitaalamu anaita arthritis. Dawa hizi mbili, idhama na tarakia na jawarihia. Kama hii jawarihia mimi nasema nilitulia kweli katika kuitengeneza. Yaani ukiipaka inaingia mpaka ndani, yani unahisi raha fulani hivi. Ni ile ambayo kila tukipikaga mpaka machozi yanatoka. Kwa hiyo busatu la leo linasema kinga ni bora kuliko tiba. Atumie dawa hizi za asili hata yule ambaye haumwi, kwa sababu hazina madhara, ni virutubisho, ni vyakula. Mna maparachichi humu ndani yake, mna tangawizi humu ndani yake, mna iliki, mna karafuu, mna ngano. Haya, hivi vitu vinadhuru? Mna chemical humu? Hamna, hamna alcohol, hamna chochote isipokuwa maradhi hayo nilokutajieni, mukee sana nayo, na Allah atuepushe nayo. Figo zina trend jamani, figo ni hatari. Tumieni kinga. Ukiwa mtu wa kujitibisha na mizizi, insha Allah utapata maisha marefu. Maisha mengi yanakatika miili, watu siku hizi hawazeeki. Mtoto mdogo ana sukari, mtoto mdogo ana figo, huyu ataenda wapi huyu? Lakini hapo kale utaona babu yako kafa na miaka 150, 120. Leo hii mtu akifika miaka 30 kashachoka, mbabu kasingiziwa. Hii ni hatari. Sababu vijana wadogo wamevamia mihadarati, vuta mabange kama nini, kula misigara wanaona usela, madawa ya kulevya wanatetemeka kama mashine, washakuwa mateja. Wataenda mpaka wapi? Umri washauharibu, wanapiga misindano kila saa, wanajichoma misindano, kuchoma madawa. Hawezi, jamii kama hii haiwezi kutengenekea. Kuwa kijana mzuri. Unwani yetu tumesema afya, uhai ni neema, lakini uhai kama utakuwa una pesa kwa ajili ya kula vizuri, lakini pia kama utakuwa una siha njema. Na ili upate hivi vizuri, hivi viwili, fanya kazi kwa bidii upate pesa na kumwomba Allah, lakini mwisho kabisa pia jitahidi kuikinga afya yako upate kupoa.